Usimspoil mwanaume wakati wewe hajawahi kukuspoil chochote.
Hapo sasa Ndio.
Yaani unamspoilije mwanaume hajawahi kukuspoil?
Unateseka.
Yaani wewe ukanunue maua umpelekee mtu, ukanunue viatu ukampelekee mtu, au ukanunue t-shirt ukampelekee mtu, yeye hajawahi kukununulia hata chupi. Mimi kwa kweli hiyo hela hapana.
Yeye kukupigia na kuandikia vipindi.
Bora niende tu nikanywe flying fish. Yaani kwanza uchu, kwanza mwanaume kama huyo ambaye hata akiniambia mimi naomba shilingi 200 hajawahi kunipata 500 yake. Kwanza hapo panakula block. Maana siku hizi kuna wale wanaume naomba vocha hapo. Hapo ujue hauna mtu.
Eh. Hata kukupigia
Nasikia baby na kipengele. Bora yule mtu ambaye anakusaidia hata kwa kidogo, unajua kwa sababu mwenyewe leo bibi yangu sana nikamnunulie wapi.
Umeona? Nikiwaambia mje kwenye vikao mnanuna. Haya, wamekaa kwenye kikao, wapo kwenye kikao hapo wanawake. Umesikia? Yaani usimpe hela mwanaume ambaye hajawahi kukupa hela. Kwamba hujui Kiingereza. Yaani mwanaume kabisa unasubiri uongwe na mwanamke. Kweli? Uhudhurie kikao. Kikao cha mwisho kuwepo wewe. Juma, Shadrack, Bartholomayo, wewe. Wanatushinda, unaona vikao vyao hivi? Wana sheria ngumu ngumu. Yaani ni mwanaume kabisa eti. Wewe ukae mbele, upigwe na bakola, ukae kao chetu, utoke ukae kao cha tuition, kao cha tuition utoke ukae pale kao cha memkwa wewe. Faili la pili. Unakuta mwanaume kabisa, yani geto kwake mwanaume, geto la mwanaume bachelor nginja nginja. Hapo geto la mwanaume eti kuna kisagio cha nyanya. Wewe. Kikao cha mwisho kuwepo. Uhudhuria vikao. Wewe kisagio cha nyanya cha nini? Yaani mwanaume bachelor nginja nginja kabisa au bachelor oi oi oi. Eti kuna kisagio cha karoti, eh? Geto la mwanaume bachelor eti kuna shuka jeupe. Anapotea huyu. Shuka jeupe katikati na bonge la kopa. Yaani mwanaume eti kabisa una shuka jeupe, mwanaume bachelor. Unabadilisha shuka kila siku. Wewe uzulia vikao. Kikao cha mwisho kuwepo. Wewe ukae mbele upigwe na bakola, ukae kao cha tuition, uruke kuchulachula. Uende paka kao cha memkwa wewe. Mti geto geto. Geto la mwanaume inabidi nginja nginja. Yaani mpaka mtoto akija asitamani kurudi. Unampa makazi, mara kafua hiki kafua hiki kafua socks. Yaani mwanaume anavaa socks siku moja na anafua kweli? Mwanaume lazima na socks, socks imekakamaa. Socks ukivua na kiatu unavua moja kwa moja ugenini huko. Juma. Uzuriani vikao.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani geto la mwanaume eti kuna kinu na mchi wake kweli? Mwanaume bachelor, geto lina kinu. Unatwanga nini wewe? Unatwanga nini wewe? Anapotea huyu. Anapotea huyu. Kikao cha mwisho kuwepo wewe. Unasikia wewe? Shadrack, Juma, Bartholomayo. Huyu akumwahi. Yaani bachela kabisa geto la mwanaume. Nani yake mafaili? Geto la mwanaume kabisa bachela nginja nginja. Kuna kibao cha mbuzi kweli. Huyu anafika mbali huyu. Asa wewe nazi gani ambayo unakunaga wewe mwanaume? Kwamba unakaa pembeni kabisa unafanya hivi. Unalegeza na mikono. Kweli? Yaani mwanaume shababi kweli, geto la mwanaume eti ukifika mlangoni kuna kiude cha kusugulia cha kufutia miguu yani. Tena la manyoya manyoya lile. La vitambaa tambaa. Mwanaume kweli. Mwanaume kwa geto la mwanaume pale mlangoni hamna kitu, mpaka unaenda kusugulia ukutani hivi na miguu.
Mwanaume unakaa eti mwanaume shababi kabisa, eti utakuta aenda kuoga kavaa kitenge yani. Mwanaume kweli kavaa kitenge mwanaume, anataka kuoga, aenda kuoga. Tena itoshi bafuni huko anachukua dodoki ajisugulia dodoki kweli. Dodoki unalipitisha pitisha sehemu zisizo rasmi wewe. Hudhuria vikao. Kikao cha mwisho ukuwepo wewe. Mwanaume unaoga kutwa mara tatu. Wewe mwanaume. Mtu mnoti. Kutwa mara tatu mwanaume kweli, kutwa mara tatu unaoga. Alafu una hela. Sasa una hela, unaoga kutwa mara tatu, upepesuke wewe, ni uchafu gani ulio nao wewe? Hudhuria kikao. Kikao cha mwisho nishatangaza ni mwakani tarehe 30 mwezi wa pili. Mwakani tarehe 30 mwezi wa pili. Mtu kuta mwanaume kabisa eti shababi, kidume, nginja nginja, ukona mtegemea. Anategemewa huyu kuchimba hata kaburi. Alafu utakuta mwanaume katinda nyusi. Kikao cha mwisho kuwepo. Hudhuria vikao. Huyu anapotea huyu. Sasa wewe nyusi, upendo na nani? Kwa maana tena nakshi unatinda nyusi kweli mwanaume. Yaani geto la mwanaume kabisa eti linakuwa dressing table limesheheni. Hey. Geto la mwanaume bachela nginja nginja. Anakuwa na kabati, yani kabati lina kioo juu mpaka chini. Huo unataka ujiangalie nini wewe? Na tuanzia wanaume tujiangalie kwa kioo, tunapita tu. Yaani mwanaume ujiangalie kioo unazigeuka hadi nyuma hivi. Unalamba na lips. Kama beberu ulopotea wewe. Shadrach, Juma, Meshach, Abednego, hudhuria kikao. Tarehe 30 mwezi wa pili mwakani. Mweka hazina. Njoo chukue, mimi nitawapiga.